Wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera ya Chadema, maana kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao yanatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo, wakitekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka hivi, naomba ukinukuu: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu, Chadema kupitia tamko la katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango wa mwanachama yeyote anayetaka kutia kusudio au nia ya kuwania nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango huo wa kutia nia unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 jioni, ikiwa ni jumla ya siku 12 tangu ulipofunguliwa. Wanachama waliotekeleza kanuni hiyo ni kama hawa wafuatao nitakao wataja hapa: Shazi Mwita Isaya, Lissu Antipas Mughwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Meiloz, Manyama Toja Leonard, Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter, Advocate Mwanadela Nicodemus Gaspar, Nalo G O M Opio, Advocate Neo Richmond Simba, Nyalandu Samueli Lazaro na Shabani Msafiri. Kwa hao niwataja ndio wameweza kutekeleza agizo na kifungu hicho kisema kiko ndani ya katiba ya chama, kwa inatamka bayana kwamba mwongozo wa kusudio unapaswa kutolewa kwa njia ya maandishi kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na hao niwataja watu 11 mpaka dirisha linafungwa ndio kama kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu kutoa kutangaza nia zao za kuwania nafasi ya urais. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya katibu mkuu wa chama pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana wa makundi mbalimbali ya waendesha bodaboda. Vijana waendesha bodaboda huko maeneo mbalimbali wajikusanya wakaandika barua kwa niaba ya mtu mwingine mwanachama ambaye wao waliamini kwamba ana sifa za kutia nia kuwania urais. Lakini kwa kuwa barua hiyo haikukidhi matakwa ya kifungu cha kwanza G kama nilivyokitamka kwenye nilivyokinukuu kule awali cha mwongozo uliotajwa hapo juu, haijazingatiwa na hivyo hata jina la mwanachama huyo halikuwekwa katika orodha ya watiania wala haliko katika majina niliyotaja hapa, kwamba kuna watu waliorganize wao wenyewe wakaandika barua na wakaitia saini wao wenyewe, wakaamua kuleta ofisi ya katibu mkuu wakimwandikia mtu mwingine ambaye wanaamini kwamba anafaa kutia nia ya kugombea urais kwa tiketi ya Chadema. Lakini kwa sababu kama nilivyotaja kule juu kwamba ule mwongozo unaelekeza mtiania mwenyewe aandike barua kwenda ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo hiyo barua ya hao ndugu zetu wa bodaboda kama ilikuwa ni mapenzi yao mazuri, lakini kwa kweli sababu haikidhi kigezo cha muhimu sana cha kanuni cha ndani ya chama, basi haijazingatiwa na jina la mwanachama huyo hatujalitamka katika majina ya hao waliotia nia. Hivyo basi kufungwa rasmi kwa mlango huo wa kutia nia unaruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za Chadema kwa kuzingatia katiba, kanuni.